Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Yuda, zamani za mfalme Herode, tazama majusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Yuda, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii. Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, umdogo kamwe katika mjumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka kuzimia. Baraka yako na ushindi wako uwe nasi. Mwisho wa mwaka tunakutumainia na tunakungojea wewe peke yake unayetawala milele. Asante maana unastahili. Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Mtu aseme amen. Nini nyota ilitokezea?
Yaani umepewa tu taarifa watu tano. Yaani kinywa chako ni habari mbaya, lakini habari nzuri. Maana inasema kwamba anayependa mabaya na wema na mabaya haitaondoka nyumbani kwake. Bwana asifiwe. So this wise men, Bwana asifiwe, walikuwa wanamwamini pia Mungu. Wanaamini nani? Mungu. Maana umeambiwa enendeni, kuna mtoto amezaliwa mahali. Miaka 2 unaanza kutembea, lazima kuwe na imani na Mungu. Hivyo ndio tunapaswa kufuata ahadi za Mungu. Ni mangapi Mungu amekuahidi? Unahitaji kuwa na imani na yeye na umfuate mpaka ungoje itimie. Bwana asifiwe. Lakini kwa watu tunavunjika moyo na kurudi nyuma kwa sababu hatujaamini Bwana kile ambacho ametuahidi, kile ambacho amesema. Tunachoka haraka, tunavunjika moyo haraka, tunaacha imani haraka, tunakimbia kanisa, tunakuwa tuanunia. Kwa nini? Tumekosa kuamini kile Mungu alisema. Imagine mtu anaenda kwa Illuminati. Anaambia letea firstborn wako uwe milionea. Na anajua alikuwa milionea njia gani? Na anajua kabisa leo ndio kijana yake anakufa. Aidha na ajali, aidha upigwe mawe akufe, aidha akatwa na wezi, anajua leo huyu anajua next week mazishi ni kwangu nyumbani. Na anatoka anaenda tu. Na ameamini akisha kumzika mtoto amepata kila kitu. Na kweli akimaliza mazishi hivi anaongezea gari. Ananunua ngorofa. Ajenga ingine. Kwa nini? Maana dhabihu ni roho. Na maneno ni roho. Na utajiri ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ni roho. So walikuwa watu ambaye wanaamini. Hebu tuweke First Timothy. Hebu sikize maana First Timothy chapter 1 verse 12. I think so. Hebu weka First Timothy. Second Timothy. Ni Paulo anaambia Timotheo, mimi sioni haya, siaibiki mimi, maana najua ninayemwamini na kusandika, and I am convinced 100 kizungu. I am convinced 100%. Huyu ninayemwamini si kiwete, si kipofu, ni Mungu ambaye kile ambacho nimemkabidhi ni lazima atatimiza. For this reason I suffer these things. Nevertheless, I am not see any katikati ya yote mimi siogopi, ogopi. For I know whom I believe, and am persuaded that he is able to keep what I have committed to him until that day. Nina hakika, ni version nyingine. Ninajua, nimeshawishika, sina shaka na yeye. Mhubiri mmoja aliniuliza, Pastor, nataka nikuulize swali moja. Wakati tunaenda mahali huduma kuhubiri, kila siku unahubiri, Mungu anafungua watu, Mungu anafanya, anambia kila siku ukiamka unaambia watu leo hapa mtaona Mungu, mtu atashuka. Nikamwambia maana nimeshawishika ndani yangu. Na naamini Mungu unapomuita anashukanga. Unajua kila mtu anajua kile kitu amebeba. Everyone knows what you carry. If you carry empty, you know you are empty. Hata mtu mwenye milioni 10 atembea hivi mtaani, Kayole mkutane mtaani na milioni 10 kwa Kayole. Ni hata ukapigwa ngeta milioni 10 kwa Kayole. Polisi atakuuliza ulikuwa unaenda wapi wewe na milioni 10? Wewe ni mjinga, enda nyumbani ukalale. So lazima ujue what you are carrying. Ninajua, ninaamini. For this I am suffering as I am. Yet this is no cause for shame. Because I know who I am believe and I'm convinced that he is able to guard. Yaani kutunza kile nimemwaminia mpaka siku. Ni Paulo anaongea habari hizo. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Jambo la kwanza, why stars appear to wise man? Kwa nini anatokezea majusi? Jambo la kwanza, They love to associate with the stars. Walipenda kujihusisha na nyota. Na walikuwa watu wanajua hii nyota ni ya mvua, hii nyota ni ya ufalme, hii nyota kitu fulani. They have an experience of stars. Walikuwa na nini? Walikuwa na utaalamu ya kuelewa habari za nyota. Ndio maana hawakufuata nyota ya mvua. Walifuata nyota ya mfalme. Kila wakati wanaenda, the king is born where? Bethlehem. Na wanafuata hiyo nyota. Walipoingia wa Farao ikapotea. Inamaanisha walipiga wa Farao usiku. Ilipopotea, walipotokea tena wakaiona, wakajua hii ni nyota ya mfalme. Wakaenda, maana sasa kwamba ikasimama mahali mtoto alikuwa amezaliwa. Wakaingia hapo, wakatoa manemane, wakaabudu mtoto. Kwa hivyo walipenda kujiunganisha na utawala wa Mungu. Siku zote penda, furahia kujiunganisha na utawala wa Mungu. Utajiunganishaje? Kupenda kazi yake, kuhakikisha kazi ya Mungu inafanyika. Wewe uko na, si lazima uwe rema, hata mahali pengine unahakikisha kazi ya Mungu, umependa kujitanisha naye, umependa kujiunganisha naye. Usione watu wakikaa mwaka mzima hawajagonjeka, hawajapata ajali, kwa sababu kuna siri wamejua ya kufanya kazi ya Mungu bila kuzimia. Bwana Yesu asifiwe. Walipenda. So na the moment tunapenda na kukazana kufanya kazi ya Mungu, the more unakuta kuna mbinu zingine, kuna vitu zingine amekwisha kuondolea katika maisha yako. Naambia watu hivi, unasikia vitu na watu na habari na watu. Hey, kwangu kuliibiwa. Hey, kwangu sikufanyika nini? Sikulia. Unasikia tu habari na watu. Well, you are enjoying the blessings of God. Unafurahia baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Walipenda kuita. Hebu tuwekee Mathayo 2 verse 6. Na Mungu anapenda yote anayesupport kazi yake. Angalia Zakayo ametamani kumuona Yesu peke yake. Hata si kitu kingine, akapanda mkuyuni. Katikati ya mamilioni waliozunguka Yesu, akaona huyu ndio akona kiu ya kuniona. Zakayo, shuka chini ya mkuyu. Leo nitakula nyumbani kwako. Wengine wenye matumbo, wenye macheo, hawatamani kumuona Yesu. Anawapita tu. But you, Bethlehem, in the land of Judah, are by no means least among King James. King James Version. See, and their brethren in the land of Judah are not the least among the priests of Judah, for out of shall come my governor that shall rule my people Israel. Katikati yako atatokezea mtawala. So wise men walipenda kujihusisha na utawala wa kiungu. Sema amen. Ya pili juu ya muda wangu, ya pili juu ya muda wangu. They were willing to pay the price. Walikuwa tayari kulipa gharama. Kulipa nini? Kulipa nini? Gharama. They were willing to pay the price. Sio nikwambie, chochote mtu penda ulipa gharama. Chochote mtu penda lazima afanye nini? Lazima alipe gharama. So alipa gharama gani? Ya kusafiri kilomita 1300 zaidi wakienda kuona Mwokozi mahali amezaliwa. Ndio, unajua Yesu akitokezea akikwambia ufanye kitu, anajuanga atakuwezesha ama una uwezo wa kufanya. Bwana asifiwe. Anajua una uwezo wa kufanya. So wamesafiri kwenda kulipa gharama kilomita zaidi ya 1500, wanaenda kufuata kuona mtoto ambaye amelazwa katika ng'ombe. Hata waelewe kutakuwa namna gani, lakini wako tayari kulipa gharama kwa sababu ya Mungu ambaye aliwatokezea. Do you know hata Ibrahim kutoka kwao haikuwa rahisi. Mahali umezoea, mahali umejenga pengine nyumba, mahali pengine una shamba kubwa, ambaye toka. Na Mungu akamwambia sikiza, na Mungu alimwambia Ibrahim, usiwahi rudi kwa nyumba ya baba yako tena. Mpaka anaambia mfanyikazi wake aende kuchukulia nani mtoto mke, anaitwa nani? Isaka. Anamwambia na Mungu akaambia shika mapaja yangu wape, hautarudisha mtoto wangu katika nchi ambayo nitoka, maana Mungu aliniambia nisirudi huko tena. Anamwapisha hata nikifa Isaka usiwahi mrudisha nchi nilitokanga. So ni gharama Ibrahim aliweza kulipa Kutoka kwa mahali anajua, watu wanajua, anaenda nchi ambayo asiyeelewa. Naye ndio maana Mungu alitikia kubariki mtu yote ambaye ulipa gharama, Bwana umbariki. Hata ufalme wa Mungu, kile kinafanya watu we too small, because people are very lazy to pay the price. To pay the price, kulipa gharama ili aweze yaani una kazi na iendi na uwezi funga uiombee. Una kazi iendi, hauwezi sema hii sadaka yangu ni ya kazi yangu, napeleka mchungaji wangu aiombee inuke. Una kazi iendi, unashuka kama January to December. Now you are very, unakula chapati, maharagwe, muthokoi, kila kitu January to December. Kwani kumekosekana watu kulipa nini? Gharama. Tumengine siku nyingine akauliza kwa wapi Mungu wa Elijah. Nikamuuliza na leo kwa wapi Elijah? Elijah siku hizi wako wapi? Wapi Mungu wa Elijah? Haya, Elijah naye wako wapi? Maana Mungu mahali kuna Elijah, Mungu wa Elijah ataonekana. Lakini kama hakuna Elijah, haya Mungu wa Elijah ataonekana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu weka Mathayo 6:24. Nasema Mathayo 6:24 nasemaje? Hebu sikia hivi. Mathayo 16:24, 16 zamani. 16:24. Sikia vile Yesu anasema Kiswahili. Kiswahili. Wakati wa Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe. Hiyo ni gharama. Ajikane. Sasa watu wa nyumba wanaona wana remote, wanapindua nini TV na remote wakiangalia Papa Shirandula na alikufanga kwa nyumbani. Sema leo ni Sunday, siku ya kutulia. Baadaye ikifika saa 8 atokezea aende huko mtaani. Unaelewa? Lakini kujikana, kuna anasa za dunia utakaa mbali nazo. Ajitwike msalaba. Msalaba nilikwambia siku nyingine is a sign of shame. Reproach. Kulipa gharama msalaba. Na anifuate. Kwa hivyo ule anatoshea hivi vitu ataona Mungu. Kujikana. Lazima ajikane. Yaani kwenu hata mnapanga sherehe Jumapili na uko hapo umetulia tu ukisema wekeni Sunday tarehe 5 ndio sawa, Sunday tarehe 5. Na you are very comfortable. Maana kwako Sunday si kitu. Umenielewa? Na kuna mwingine, mimi hata kwetu nyumbani unajua, awe auntie, cousin, uncle, sherehe ya Jumapili mkiweka fanyeni peke yenu. Mimi siko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na wale ambao watakuwa wakikaa na kutafuta huyo Mungu, Mungu atakuwa anaonekana. Rafiki yangu mmoja Mkorea aliniambia hivi, ukitaka mtoto wako awe namba shule Mkorea, awe namba 1, lazima umeokoka. Kaambia Korea wala tuongoza masomo ni watu waliookoka. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Wakati Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yote akitaka kunitafuta, kunifuata samani, na ajikane mwenyewe. Kwa hivyo kama hatujajikana, tuweze kufuata Yesu. Na sina nilikuwa nikamwambia ukitaka kukaa duniani maisha marefu, uwe na maono ya Mungu. Maono ya na uwe mbele ya. Umesikia nimekuelezea habari za Februari tarehe ngapi ushirika? Februari tarehe ngapi? Tarehe 6. Ushirika mwambie ushirika Februari tarehe ngapi? Unafikiri utakufa kabla hujafikia hiyo siku? Mungu anakaa na huyu ananiwazia mimi kuja kuniabudu Februari. Muongezee miaka. Uwa huyu ongezee miaka yake. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka nimekupea habari za Januari. Januari mzima. Ni Biblia inasema huyu mtu Amenifikiria Januari mzima, lazima nimuongezee afya, nimuongezee amani na nimbariki na pesa na amani ya maisha ili aniabudu Januari bila taabu. Ngesi inasema pastor naye kwani anafikiria namna gani? Sasa anatuangalia namna gani? Ajitwike msalaba wake na anifuate. Hiyo ni kulipa nini? Gharama. Kulipa gharama. Bwana Yesu asifiwe. Kulipa gharama. Sio lazima ujifundishe kulipa. Hata sijui. Nani leo hapa amelipa nauli ya gari shilingi 100, amekuja kuabudu 100. Inua mkono, amelipa 100 ukaja kanisani leo. Hakuna. Wakati tulikuwa washirika sisi. Iko moja kwa wapi? Inua mkono. Umelipa 100, Mungu akubariki na akuongezee neema. Amen. Na Mungu aliyenibariki, wale nilikuwa nalipa nauli na akubariki. Amen. Tulikuwa tunaenda kanisani. Kulipa ni 50 kwenda, kurudi ni 50. Bwana Yesu asifiwe. Kama mezekini pale hata nikianza ibada ananisikiza ama anaweza nichungulia kana pastor amekuja kanisani. Na bado yako nyumbani. Nalipa nauli ya 50 na 50. Hiyo ni 100. Na utaenda lunch hour. Na si kosha kesha siku moja nikiwa Mombasa mbele ya Mungu. As long niko Mombasa, si kosha ushiriki kesha hata siku moja. Hata siku hii nalipa 100 kwenda, 100 kurudi. Ukifika nyumbani unaoga, unalipa 50 nyingine unaenda kazini. Ambia watu Mungu abarikingi. Mwambie mtu Mungu abarikingi watu ovyo ovyo. Mwambie Mungu abarikingi watu ovyo ovyo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ulipe nini? Gharama. Ya tatu, wise men, they were sacrificers. They were sacrificer. Walikuwa watu kusacrifice. Maana Mungu wetu ni sacrificer. Na hawezi tembea na watu ambao ni sacrificer. Nature ya Mungu wetu ni Mungu akutoa dhabihu. Na hawezi tembea na watu ambaye hawatoi dhabihu. Ndio maana anaita Ibrahimu rafiki yangu. Maana Ibrahimu alikuwa mtu wa dhabihu. Januari, Disemba, kila mahali Ibrahimu alienda, akifika mahali anatoa dhabihu, akifika mahali mpaka kiwango alitoa mtoto wake. Akamuita my friend. Friend ni mtu ambaye mna tabia moja. Ikifika mahali kuita mtu friend, si hivi watu wanasema you are my friend. Ni mtu ambaye ni mpaka ile karakta yako, vitu vyako, sinafanana, chakula unapenda ndiye anapenda. Bwana Yesu asifiwe. My friend. Ndio maana Mungu alijua huyu mtu, this man is my friend. Kulipa gharama. They were sacrificed. Hebu tufungulie Mathayo 2 verse 11. Imani watu wametoka far east, wamekuja dhabihu. Dhahabu, manemane, na nini nyingine. Akaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu na mamaye, wakaanguka wakasujudu, nao walipokwisha kufungua hazina zao wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Sikia nikwambie siri ambayo watu wajuangi. Kile kinafanyanga kizazi kihangaike Januari, kwa sababu mwenye Krismasi anaitwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na wewe nimeona leo tangu jana njia ya Western ya kupitiki, maana watu wameweka manjamu kila aina, barabara ipitiki, imefunguka na juu ya magari. Watu wanakimbia Western ama Kakamega ama Kisumu ama Nakuru, ni kama Yesu alizaliwa kwao nyumbani. Lakini wajuangi mwenye Krismasi anaitwa birthday ya Yesu. Yesu ndio mwenye nini? Krismasi. Kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Hata kama alizaliwa kama tarehe 25, inasema wasomaji wa Biblia wanasema alizaliwa mwezi wa 4, wanasemanga hivyo. Lakini sisi tuliweka tarehe 25 tu tusherehekee sisi. Kusherehekea sisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So imagine birthday ambaye ni ya Yesu ndio unapelekea mama yako, nyanya yako mkate, unga, nguo mpya, kite. Na birthday ni ya nani? Nani amechanganyikiwa? Ni wewe ama ni Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Yaani imagine birthday ya Hilary ndio tunapelekea Newton zawadi. Hey, Newton leo ni birthday ya Hilary, shika zawadi hizi, enjoy, chukua shamba, chukua nini. Huo ni akili yako si nzuri. Sawa? Sasa hiyo tunafanyaga sisi. Birthday ya Yesu tunachukua masawadi, tunapelekea watu wengine. Na kwetu na mwenye birthday mwenyewe tunamwacha. Tuna hata kiti moja hujamnunulia, hata tausi moja hujamnunulia, lakini umepika, umechinja, na birthday mwenyewe hujamkumbuka. Ikifika Januari ni kuhangaika, kwa sababu mnaitanga Januari, si mnaitanga Januari. Ndio mnaitanga hivyo.
Bwana Yesu asifiwe. Unakaukiwa, unang'ara. Kwa nini? Maana ulipeleka vice versa. Lakini wale ukumbuka mwenye siku, hata ikija Januari hatamulisha, hatamvika na hatambariki. Sasa ndio kanisa ya Kikristo dunia inakuanga hivi. Mwenye birthday hata akumbuke. Wakatoa nini? Tunu, dhahabu, uvumba, manemane. Dhahabu simamia king, ufalme. Simamia nini? Mfalme. Dhahabu simamia mfalme. Maana Yesu mwenyewe alikuwa mfalme wa wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa mfalme wa wafalme. Silver simamia redemption, liberation, kukombolewa. Maya ambaye inaitwa tunu, simamia olive. Bwana Yesu asifiwe. Olive. So wao walikuwa tayari kusacrifice. Kuna watu sasa wameweka pesa tu kuona kuharibu, kunywa, sio kufanya nini, chinje mbuzi, chinje. Ni nzuri bana kuchinja hizo vitu. Lakini sasa mwenye hii siku mwenyewe umemfanyia nini? Maana sema kwamba ukisoma Naumu 1:9 inasemanga mmemwaza Mungu nini? Mateso haitakuja mara ya pili. Kwa hivyo wale ambao mateso huja kwa mara ya pili ni wale ambaye wanamwaza Mungu. Sema amen. Ya nne naenda kumalizia. Ya nne, they knew time and the season. They knew time. They knew time and the season. Time, walijua majira na nyakati. Ili wafike wakute mtoto amezaliwa. Na wasikute Yesu amekuja kuwa dhati ya amebatizwa ama amekuja Yohana akihubiri habari za Yohana, akihubiri habari za ufalme wa Mungu. Walikuja the moment Kristo amezaliwa. They knew time and season. Maana God works with the time and the season. Na kila mtu ana baraka zake, na hizo baraka zinaangalianga wakati wako na majira yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamepitwa na baraka kwa sababu gani? Wamekosa kujua majira na nyakati yao. Kuna mahali wakati fulani Mungu ameamua baraka upate, upewe hii na huyu, upewe na hii, lakini maana kuna time and season ya kupita. Sema Bwana Yesu, nisaidie nisikapitwe na majira na nyakati yangu, nisikapitwe na majira na nyakati yangu. Amen. Niambie siku nyingine, nikamwambia mahali, nikamwambia kwamba mtu yote amepitwa na majira yake na nyakati yake atakuwa mchawi. Atakuwa nani? Ukitaka kujua mtu mchawi ni aliyepitwa na majira yake na nyakati wake. Maana for example, hata kubadia mfano, umeenda mahali ukafungua duka, ikapiki, watu wanaanza kutumia kwa sababu unatumia madawa. Na amekaa hapo miaka yote, lakini jueni time yako, season yako imefika. Mungu, yaani umeingia wakati wako, Mungu alikuwa amepanga akubarikie town, akubarikie mji. So anasema anatumia madawa, na mjua anatumia, alikuwa jana Tanzania. Yaani sasa ameanza kuwa mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Hata kanisani nimeona vitu kama hizo. Unakuta dada anakuja kanisani ama ndugu very committed, anajitolea kanisa ya Mungu, kazi ya Mungu, sasa kama anajifanya kwa pastor. Ni uchawi. Mimi naona kanisani vitu kama hizo. Anajifanya yeye anaenda, mpaka walio kuanga wa zamani wanaanza kumpiga vita. Unaona vitu kama hizo? Mimi nimeziona tena sana. Kwa nini? Maana amekuja season yake na akakuta upendo. Sikiza, na waliyekuwepo macho yao kufunguka, waone kuosha kanisa, waone kupanda kanisa maua, waone si kufanya hivi. So wakisha ona mtu amekuja na kama hiyo, wanaanza kusema anajipendekeza, anafanya. Ulikuwa wapi? Muulize mwenzako, ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Hata nafundisha wachungaji wale kusaidie bure. Kwa kamera, acha nisiongee hiyo. Najua hata kuhubiri kwa kamera inahitaji maturity.
Pelekea mchungaji chai na chapati na maharagwe, wewe kujaga naye. Yesu lingine achana naye. Wakitaka kusamia unajipendekeza, yeye anajipendekeza kwa pastor. Mimi nimesikia kutoka kwa Mungu. Shauri yenu nyinyi. Na nitapata hizo baraka. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia upikia chakula watu kwa ushirika kama Vero, wapikie tukule tukunywe na tukubariki tukiendanga. Ama kuna mtu akula kwa ushirika ni yule ambaye hakukuja. Birthday. Ukisikia kuweka birthday tuite tukule na tukunywe. Amen. Amen. Bwana asifiwe. So fanya kazi yako. Wacha maombi, mwambie wenzako fanya kazi yako. Mwambie wacha uchawi. Mwambie wacha uchawi. Fanya kazi yako. Hilo umeitiwa. Acha ya mwingine. Bwana asifiwe. Unajua Paulo anasemaje? Paulo anasema watu kama hayo wakemee mbele ya watu ili wengine waogope. Hata kanisa ya Paulo ilikuwa na watu kama hao. Anaambia Timotheo watu kama hayo wakemee mbele ya watu ili wengine wafanye nini? Na wakihama kanisa waendange bye bye. Paulo anasema hivi. Wakemee ili wengine wafanye nini? Waogope. So elewa season yako ya kufanya vitu. Sawa, is okay. Elewa season yako ya kufanya. So hao watu walijua majira yao ni kutoka kule Faisi kwa kina Ayubu waende mpaka wakute Mwokozi amezaliwa. Na huko hata ukutana na barabara na punda, mnaenda wapi nyinyi na punda na dhahabu na manemane? Tunaenda kuabudu Mwokozi yupi wa duniani? Alizaliwa wapi na lini? Hatujui, lakini tumesikia sauti tu. Wanaenda tu, wanaenda tu. Hata walipoingia kwa Herode, anaambia kwamba mimi sijamjua, endeni mtafute pale amezaliwa, na mkishapata kujeni mniambie nikamwabudu. Sio season yako. Kuna vita mingi tulipata kiwanja ya kanisa. Kuna vita mingi tulipitia. Vita mingi sana. Na they are close friends. Maana season imefika, wewe umeenda, umepata kiwanja, umejenga kanisa, umeanza kufanya nini? Hata hii mikutano tunafanyanga huku nje, usikie tunafanyanga hivi hivi. Ha? Hata hivi hivi, acha wewe. Kuna mengine siwezi kuambia. Bwana asifiwe. Lakini maana ni sauti ya Mungu na mwito wa Mungu. Na huwezi kuzuia Mungu, no matter who you are. Bwana Yesu asifiwe. So elewa season yako. Hebu nikuonyeshe kitabu cha First Chronicles 12:32. First Chronicles 12:32. Ile siku utajua majira yako, hata ya maisha yako. Si kila naambia vijana hivi. Naambia vijana hata nyanya yako alikuwa kama wewe na akazeeka. Umenielewa? So lakini lazima ujue kile unafanya sasa ukiwa kijana ndio utakulia ukiwa mama. Na ukisha kulia ukiwa mama ndio utakulia ukiwa shosho. Unasikia shosho akisema, "Na mniangaliangi nyinyi watoto wangu." Aliangalia nani yeye? Nani yeye? Aliangalia nani yeye? Wakati alikuwa binti. Wakati alikuwa aliangalia ni kile alipanda na vuna. Ukiona shosho amepelekewa vitu imejaa lori ama imejaa gari mbuti, kuna mahali alipelekea mtu vitu. Kuna mama mmoja hapa sasa mtaja NAMANGA, namjua. Tulikuwa tunaenda kumtembelea kwake, unakuta vitu zimejaa, machakula, mara huyu akija chakula, mara huyu akija chakula. Na sisi tukitoka huko unampea 500, 200, lakini ukifuata huyu mama maisha yake yote ameishi kutunza watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo siwezi kulaumu watu, panda mbegu ugali mdogo. They knew season and time. Angalia inasema na wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua yapasa Israeli watende, vichwa vyao walikuwa watu 200 na ndugu zao walikuwa watu chini ya amri yao. Weka King James Version Kiswahili. These people, they know time and season. Kwa Kizungu, time and season. And of the children of Issachar, which were men that had understanding of times. So times to know what Israel ought to do. The hands of them were 200, and all their brethren were at their command. Angalia inasema ya kwamba ukisoma huko juu utakuta kabila ya Benjamin kulikuwa na watu maelfu mengi, ukisoma ingine kabila elfu mingi, ukisoma walikuwa makabila mengine watu wengi, lakini hao walikuwa just 200. These 200 people walipojua times, Mungu ilibidi aweke Waisraeli wengine wote wawe chini yao. Just 200 people. Because they knew their time and season. Walijua nyakati zao na wakati wao. Na kile inapaswa Israeli kufanya. Nimekwambia kwamba elewa majira yako, unapaswa ufanye nini? Sasa hii nakaanga hivi na unaangalia. Ile siku itafika miaka 8, 90. Unakuta watu wanaenda crusade. Wewe unakalishwa kwa jukwaa tu kama scarecrow, unakaa hapo tu. Hata huwezi inuka, maana nguvu ya mwili imeisha. Sawa? Wewe umeko hapo. Unakuta vijana wanahubiri crusade, unakaa tu ukitoa machozi. Wewe unafikiri ni machozi ya furaha. Unakumbuka miaka ya zamani. Nasema ni uwepo wa Mungu ulikuwa mwingi kwa baba yetu. Unaona vile alilia madhabahuni, si kulia madhabahuni, anakumbuka miaka alikuwa anaruka Kisayuni. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka miaka alikuwa anahubiri first service, second service, anaenda crusade, anaenda kesha. Hiyo ndio miaka anakumbuka. Unanielewa? Kwa hivyo lazima ujue your time. Unapaswa ufanye nini? Your season unapaswa ufanye nini? Kuna wasemi naangalia una miaka 80, si hata 80, 60, 50. Unakuta umemkuta service moja hapa, umemkuta ingine hapa, umekuta kesho kuna conference mahali fulani, umekuta mahali fulani, lakini unakuta uko na miaka 40s, ibada moja umeenda kulala na kukaa nyumbani na kuwa kupigwa siofi kule River Tanzania sijui wapi. Unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe biashara yako elewa time and season. Unaamka saa 6 unaenda kazini, unaamka saa 5 unaenda kazini. Wewe utafunga upende usipende. Maana hujui season yako, hujui wakati wako. Wacha uvivu. Bwana Yesu asifiwe. Elewa time ya kuinvest nguvu yako. Tulitoka juzi mkutano Longarua sasa, tuliingia nyumbani saa 7 dakika 10 nakumbuka. Saa 7 juzi. Tulikuwa mkutano Longarua. Ile siku nyingine tulitoka saa 6 na kitu. Hao ni shahidi. Friday tulitoka kesha kwa kina kwa kule saa ngapi? Tulitoka kesha saa ngapi? Saa 7 na kitu. So hiyo siku saa hiyo tumetoka kule Longarua kule crusade. Revival. Saa 7 nilifika nyumbani saa 7 na dakika 10. Saa 11 nimeamka nikaenda maombi. Na saa 11 hata nilijua nikija hapa kanisani kuombea hapa kijana yule anaanga hata kama nimemuonea. Nikasema niombee kwa nyumba. 5 nilikuwa nimeshaamka. Utalalaje ukiwa mdogo na ukizeeka ulale? Ile vitu imekungojea ni mingi. Ile maono uko nayo ni kubwa na itatimia juu ya kula chapati na maharagwe. Inataka maombi na pesa na Mungu. Hata nikwambie kuna vitu unaombea saa hii. Unaona kama zitendeki. Wewe endelea tu na maombi, utashangaa siku moja. Bwana asifiwe. Just keep pushing, keep praying. Na kuma siku moja tulikuwa pale chini kanisa, mama mmoja anaitwa Mama Lydia, mke wangu anamjua. Alikuwa na kwa Kitonyi, project Kitonyi, alikuwa na hapo, alikuwa amekodisha hapo. So nilikuwa kesha peke yangu, mama alikuwa amesafiri. Nimepiga maombi. Nimepiga maombi na microphone. Napenda kwamba na microphone sana, juu ya kusumbua watu na mashetani. Nikaomba, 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 niko peke yangu. Naabudu naomba, naabudu naomba, naabudu naomba. Tukakutana naye Saturday mchana. Akaniambia, na pastor usiku mlikuwa na kesha moto, nitamani kuja. Nikamwambia mbona hukuja? Si ungekuja. Na vile nisikia mmejaa, nikamwambia ungekuja, ungetuongezea hata namba sisi. Na nilikuwa peke yangu. Huko nje watu wanasikia kanisa imejaa wa na maroon. Bwana asifiwe. So unangojea vitu tendeke aje? Through osmosis haiwezekani. Lazima kuwe na mtu akupush ili iweze kutendeka. Kuna vitu tunaongeanga, hatuongeangi tu. Tuna maana sikiza nikusomee maandiko. Hebu tuwekee kitabu First Kings 17 verse 1. Acha nikuonyeshe. Hii Biblia kuna siri nyingi sana yaituambia unless unganishe pande hii na pande hii ndio utajua kile Biblia inaongea habari yake. Weka Kiswahili. Na ndio maana tunasema Biblia ni ngumu, Mungu huwezi elewa Mungu. Anasema basi Elijah Mtishbi wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye anasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno langu. Umesikia neno hilo? Elisha akasimama akaambia Ahabu. Nikuulize swali. Aliamka tu amekula chapati na ugali akaenda kuambia Ahabu hakuna mvua. Yaani leo alitoka na ana mundi akatokezea. Ahabu sikiza, hakutakuwa na mvua. Maana ili ujue kile kitu Elijah alifanya ili aende akaseme. Fungua kitabu ya inaitwa nani? Yakobo 5:16. Yakobo katika New Testament. James, ukitoka Hebrews unaenda James. Yakobo. Ili ujue maneno iko empty. Just 5:16. Yakobo 5:16. Elijah alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Na nani? Wakamba, Wajaluo, Wanjikika, wote. Akaomba kwa bidii. Mvua. Kwa hivyo Kuondoka kwenda kuambia mfalme tu hivi. Alienda kwanza maombi, ni theology. Bwana Yesu asifiwe. Na mvua haikunyesha juu ya nchi mundo miaka 3 na miezi 6. Kwa hivyo akisimama mbele ya Farao alikuwa ametoka mahali pasiri. So akija kundikelea katika anga amekwisha kamata na akaifunga. Si unakumbuka siku ile wewe ulikuwa unataka kukimbia mahali, mvua ikaanza kunyesha, ulianza kusemaje? Mimi ni kama Elijah, nimetangaza mvua stop. Ikanyesha zaidi, mvua stop, ikaongezeka zaidi. Sema si mimi ni Elijah wa sasa. Elijah hakuamka hivi hivi, alienda maombi. Theolojia wanasemanga hivi. Wanasemanga Elijah hii kipindi aliomba nyasi ikamea ikamfunika. Inasema theolojia wanasemanga hivyo. Hii kipindi akifunga mbingu aliomba nyasi ikamea ikamfunika. Sasa umesimama hapo unataka kwenda sokoni kule Tanzania. Mvua stop. Umekamana kwa jina Yesu nyamaza. Itanyamazaje? Iwezi kusikia. Hii nature hii imebeba kila kitu. Mashetani wakuu anga wako hapa. Watakuzuia hata wewe mwenyewe. Verse 18. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua na nchi ikazaa matunda yake. Kwa hivyo alipofunga nchi na mvua usinyeshe, ile njia tu alitumia ile kifunguo ndiye ataenda kuchukua itumia kufungua mvua. Maana mfungua nyumba yako haijalishi maana haisemi kama umetoka kwa nyumba yako, ukisema unaweza kukutana kufuli mpya, kifunguo mpya ununue ndio ufungue na nyumba yako. Haiwezekani. Hilo liacho umefunga nani utafungua na? So Elisha, they know season and the times in their life. Ya mwisho naenda kumalizia. They had a discerning spirit. Walikuwa na roho ya utambuzi. Discerning spirit. They used to discern the stars. Hata kwenda Bethlehem, they were convinced. Walikuwa na roho ya discerning spirit. Bwana Yesu asifiwe. Ya sita, they rejoice in the work of God. Walifurahia kazi ya Bwana. Hebu tuwekee Mathayo 2:10. Mathayo 2:10 nasemaje? Walifurahia kazi ya Bwana. Ifike mahali moyo wako iwe na raha na kufurahia unapoona kazi ya Mungu ikiendelea. Bwana Yesu asifiwe. Nao walipoona ile nyota walifurahi furaha kubwa. They rejoice the work of God. Ndio maana hata walienda mpaka kumwabudu mtoto. Walifurahia. Kuna watu ni wachawi wa kazi ya Mungu. Unapita mahali nakuta watu wakijenga, unasema nyinyi kuna watu wachawi. Lakini mimi naambia watu hivi, huwezi zuia kazi ya Mungu ifanyike. Hata kama utaifanya wewe, Mungu atainua mwingine ifanye. Unajua hivyo? Ukisikia Mungu ameacha, kuna mhubiri mmoja sasa ya kanisa inakaa watu 150,000 sitting capacity. Sasa ya Kasarani mara mbili na kitu Kasarani. Na alikuwa anaongea juzi, anaitwa Bishop David Oyedepo, anasema hivi, alikuwa na conference juzi, akasema hapa hakuna hela ya serikali, na kama kuna mtu wa serikali aleta mchango wake aje achukue. Akasema hii ni, na hii nyumba imejengwa miaka 3 non stop, hakuna siku ya bure, non stop. Akasema rufu yake imechukua, kuna kanisa ambaye ako naye previous inaingia watu 80,000, ilijanga wakaanza kuweka tent nje. Sema rufu peke yake imekula pesa ya kanisa ambayo walijenga previous. Huyu si mtu, huyu ni watu. Huyo ni nini? Si mtu, ni watu. Sema we are building without any stress. Hata hivi. Akasema material yote iko hapa Nigeria, yote iko hapa. Hakuna yeyote tunaenda kununua ama kulipa. Tumelipa kila kitu. Wakati mwingine kwetu anaitwa Point alikuwa anajenga kitu inaitwa Glory Dome. Ameweka dhahabu juu, imefunikwa dhahabu juu. Akasema kuna siku amelipa tax, aliripoti vitu kanisani. Akalipa tax katika port ya kwao 90 million tax. Ili ulipe tax 90 million, umeleta vitu pesa ngapi? So we pay 90 million tax. Bwana Yesu asifiwe. So hao ni watu wanayefurahia wanapoona kazi ya Mungu ikiendelea. Na watu wote hufurahia kazi ya Mungu ikiendelea. Naye Mungu wanga anawabariki na kuwatunza ili waendelee kufurahia na kufanya kazi yake.
Bwana asifiwe. They rejoice in the work of God. Unajua siku moja jamaa moja alienda akaambia Yesu, naomba hiyo nifanyie, uniponyee mtoto wangu. Watu wakamwambia Yesu, huyu jamaa, wewe tunaomba umponyee mtoto. Anapenda nchi yake na amejenga sinagogi. Anapenda nchi yake na ametujengea mahali ya kwenda kuabudu. Akaambia sema neno tu, mfanyikazi wangu atapona. Bwana Yesu amependa nchi yake. Jengea sinagogi. Miaka yote nimekaa nikitumikia Mungu. Hata wakati nilikuwa mshirika, hakuna pesa nilipata hivi nikakosa kuwa na sehemu kwa nyumba ya Mungu. Iwe ndogo, iwe mingi, iwe chache. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna hata siku hii moja iwe tu. Hata wakati nilikuwa mshirika, nipate pesa, nitahakikisha kuna kitu nimefanya kwa nyumba ya Mungu. I'll make sure I'll do something. Bwana asifiwe. Tunasema kuwa na watu ambaye ni kama mamajusi wanafurahia kazi ya Mungu. Simama na miguu yako. Furahia kazi ya Mungu. They rejoice in the work of God. Na ndio maana mimi nawaambia mara nyingi, ukikuta harambee kwa kanisani kwenu na ukuje hiyo siku ya harambee, ujue wewe na Mungu hamna sehemu hata moja. Umenipata? Naambia watu bila kuficha. Na hauna ushirika wote na baraka ya Mungu. Na kuna mtu anatoka hata anatoka mbali sana, naenda kuchukua hizo baraka. I want to receive that blessing. Bwana asifiwe. Hauna sehemu yake. Kuna makanisa kadhaa si ya Rhema ambaye nimeahidi vitu fulani na kuna zingine nimetimiza, zingine sijatimiza vitu fulani. Kama nani anaweka vioo kanisani kwake, Reverend Ng'ang'a, na kioo moja shilingi elfu ngapi? Elfu ngapi? Kioo moja hivi tu 5000. Dirisha moja 5. Nimwambia mimi nitaweka hii ili siku zile nitakaa duniani Mungu aishi kunikumbuka. Just one. Na sina biashara mimi nafanya. Nafanya biashara ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kioo moja 5000. 5. Juzi nimetoka Tanga nikakuta wakijenga, wamefikisha rento. Sasa nikamwambia toa kitu fulani ya pesa wapatie. Jioni nikamwambia chama ni mjengo nani fulani, shika hii, muongezee kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ati nikute tu nimepanga line. Mimi Kaimenyi. Fanya kwa Mungu. Hata shetani anajuanga huyu.